Young Africans Sports Club wametangaza rasmi kilele cha wiki ya mwananchi ambapo kauli mbiu ni hii imeenda tarehe 22 rasmi mwezi huu wa saba mwaka 2023 pale Benjamin Mkapa. Wameweza kuthibitisha hilo kupitia press ambayo wameifanya kwa siku ya leo, na kauli mbiu ndo hiyo ambayo wameweza kuiweka, lakini hawajaweka bayana hasa timu ambayo watakwenda kucheza nayo kwenye huu mchezo wa wiki ya mwananchi, lakini tunazo za ndani kabisa kuhusiana na mchezo ambao timu ambayo watacheza nayo kwenye mchezo huu wa wiki ya mwananchi ambao utachezwa tarehe 22 mwezi huu wa saba ya mwaka 2023. Na imetufikia kwamba klabu ya Young Africans imewaalika klabu ya soka ya KAIZER Chiefs kutoka pale nchini Afrika Kusini kwenye sherehe ya siku ya mwananchi. Mambo yako hivyo, of course unafahamu KAIZER Chiefs ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa ikihusishwa na nyota wa kimataifa kutoka DRC Congo nikipiga pale Young Africans Fiston Kalala MAYELE, lakini baadaye wakaweza kumsajili Chivaviro na dili la Fiston MAYELE likaweza kufa rasmi, Fiston MAYELE kuelekea kwenye klabu ya soka ya KAIZER Chiefs. Na KAIZER Chiefs hawa, hii itakuwa si mara ya pili, I mean si mara ya kwanza kucheza na timu ya Tanzania. Wafahamu msimu wa mwaka 2020 kama sikosei 2021 pale walicheza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mchezo wa kwanza unafahamu Simba pale nchini Afrika Kusini waliweza kuchezea goli 4-0, lakini walipokuja hapa nyumbani Tanzania Simba akaweza kujitutumua na kuweza kushinda goli 3 na kuweza kutolewa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mujibu wa mwandishi Lorenzo Keila kutoka nchini Afrika Kusini, ameweza kuripoti kuhusiana na KAIZER Chiefs walioweka kambi Mpumalanga pale nchini kwao, na hawa ndio ambao watacheza na Mwananchi siku ya tarehe 22 ya mwezi Julai ya mwaka 2023.